Wakati mwili wa John Tendwa aliyekuwa msajili wa vyama vya siasa nchini ukizikwa leo Disemba 20 mwaka 2024, Padri wa Kanisa Katoliki Mbweni Paulo Malewa ameeleza namna Tendwa alivyoagana na familia yake saa chache kabla ya kifo chake. Amesema siku kadhaa kabla ya kifo Tendwa aliomba aitiwe padri na nukuu, "Nilikwenda kuzungumza naye, alitaka ajipatanishe na Mungu na familia yake," amesema Padri Malewa wakati wa ibada ya kanisa ya kuaga mwili wa Tendwa iliyofanyika leo katika Kanisa Katoliki Parokia Mtakatifu Vicent Kibamba. Amesema Tendwa alitaka kufanya upatanisho na Mungu na familia yake, na nukuu, "Alichoniambia siku hiyo sikisemi, lakini alitaka kufanya upatanisho na Mungu na familia yake," amesema Tendwa alifariki Desemba 17, 2024 alipokuwa akipatiwa matibabu katika Hospitali ya Taifa Muhimbili MNH. Akizungumzia dakika za mwisho za Tendwa, Padri Malewa amesema siku mbili kabla ya kifo chake Tendwa aliomba tena aitiwe padre, na nukuu, "Nilipigiwa simu Jumapili iliyopita Desemba 15, nikaambiwa mzee Tendwa anataka kuzungumza na wewe. Nikawaambia msiwe wajinga, kama anamhitaji padri mwiteni padri yoyote, lakini na mimi nakuja. Nilikwenda, nilipofika nikakuta anasema sema maneno, sikumjibu kitu. Niliposalia naye alisema padri na furaha sana leo, akarudia kauli yake hiyo. Kisha akasema watoto wangu sasa ninakufa. Tulikuwa na watoto wake pale, niliona hilo na Tendwa alijua saa yake. Baada ya masaa machache hakuzungumza tena, amesema Padri Malewa. Aliwaambia waombolezaji inawezekana wanaijua historia na habari za Tendwa, lakini maisha yake ya mwisho Mungu alimwambia, mwanangu usife kama kondoo. Alijipatanisha na Mungu na familia yake, amesema padri huyo akizungumzia dakika za mwisho za Tendwa aliyeacha mke, watoto wanane na wajukuu 22. Tendwa aliyezaliwa mwaka 1950 huko Lushoto, Tanga na kufunga ndoa na Aneti Kinabo mwaka 1980. Mwili wake uliagwa jana kitaifa, tukio lililoongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Leo katika ibada ya kanisa viongozi wa ni mwakilishi wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Mohamed Ali Ahmed ambaye ni naibu usajili wa vyama vya siasa ambako Tendwa amewahi kuwa kiongozi wake. Tendwa alikuwa msajili wa vyama vya siasa kuanzia Mei 2001 hadi Agosti 2013 na kukabidhi kijiti kwa Jaji Francis Mutungi anayehudumu hadi sasa. Hadi mauti inamkuta, Tendwa alikuwa mshauri wa sekretari ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC katika masuala ya siasa na uchaguzi. Pia alikuwa mwanachama wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS.